Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaani wewe bwana wanizungusha na pesa zangu. Eh? Yaani wanifanya kama kituo cha kulelea watoto yatima vile yani. Ninachokihitaji mimi ni pesa zangu. Yaani imekuwa sasa na kituo cha watoto wa kulelea watoto yatima vile unavyonifanyia wewe. Bwana wewe, mimi nahitaji pesa zangu. Nyumba hii nimeitengeneza kwa gharama kubwa sana ujue. Hujanichangia mchanga wewe, simiti, wala nondo. Hujachangia wala kokoto, wala maji. Sawa?
Nisikilize mzee.
Nikusikilize nini? Hii nyumba mimi nimetengeza kwa gharama kubwa sana.
Sikilize mzee wangu.
Nikusikilize nini wewe? Eh? Nimeshakusikiliza vya kutosha. Lakini bado tu wataka tena nisikilize, nisikilize. Mtawaona baba wenye nyumba wana shida, kumbe nyinyi ndo mna shida.
Na matatizo mzee wangu kidogo.
Una matatizo? Matatizo hayo mimi yahusiana na nini? Eh? Sikiliza bwana. Mimi ninachokitaka ni pesa zangu. Nikirudi kwa mara ya pili, mzee, nafanya kwa vitendo tu. Sirudishi maamuzi yangu nyuma. Yaani hilo kaa fikiria, ninachokitaka ni pesa zangu. Sawa? Hii nyumba haijatengenezwa na bibi yako wala shangazi yako. Ninachokihitaji ni pesa zangu. Angalie hivi.
Kindambe.
Ah, hoa vipi?
Ah, fresh rafiki yangu.
Shwari, kwema?
Ah, sio kwema wala nini rafiki.
Kwa nini?
Sielewi mwanangu jue.
Uelewi kuna nini tena?
Ah, mwanangu ndoa yangu ipo mikono, yani nasema ipo mikononi mwa shetani. Ndoa yangu imeharibika, ndoa yangu inazidi kuharibika. Yaani Jamila yule unamjua wewe shemeji yako, sio Jamila yule kabisa. Yaani Jamila mwingine kabisa, wawili tofauti.
Ah, imekuwaje tena shemeji yangu huyu huyu au?
Yaani shemeji yako yule unayomjua yule sio yule.
Eh. Eh?
Yaani ni Jamila mwingine kabisa tofauti na yule. Ah, Jamila ananijibu anachojisikia yeye. Jamila anaongea chochote anachojisikia kuongea kwangu mimi. Jamila sio mtu wa kupika, sio mtu si yani zile huduma za mke wangu sasa hivi hakuna hata huduma ninayoipata. Yaani huduma ambazo natakiwa nipate kwa mke wangu hakuna hata huduma ambayo ninayoipata kutoka kwa mke wangu. Kafika mbali zaidi mpaka unyumba ananinyima. Yaani nalala mzungu wa nne.
Ah. Sasa ndugu yangu Fundo, cha kwanza kabisa nakupa pole kwa masuala yote ambayo yalikutokea au yalikukuta, si ndivyo? Ila kwa mimi hapa ningekupa tu ushauri, ungejaribu labda kumfuata ukajishusha, ukamwelekeza yote hayo yakaisha labda.
Kwanza sijapoa na sijui lini nitapoa. Na hivyo unavyosema wewe hakuna ambacho mimi sijakifanya kwake. Hayo maelekezo unayonipa hakuna kitu ambacho kwake mimi sijafanya ili kumweka sawa.
Lakini ndo kama nauzidisha moto. Sielewi wapi nilipokosea. Sielewi nini nifanye, yani.
Nakupa ushauri sasa hivi wa mwisho, sawa? Mfate, jishushe, mwelekeze yote hayo. Mimi na imani yataisha, maana siku hazigandi, siku zinabadilika. Mimi naona fanya hivyo Fundo.
Da, mimi nashukuru kwa ushauri wako. Acha nikaufanyie kazi kwa mara nyingine.
Basi sawa ndugu yangu, fanyie kazi swala hilo.
Basi poa ndugu.
Yes. Habari yako mko?
Salama.
Naomba kaniwekee maji ya kuoga.
Nimechoka.
Umechoka? Basi sawa, mimi naenda kuoga, naomba tengee chakula moja kwa moja. Vipi mkangu? Mbona sio chakula?
Sijapika.
Hujapika? Kwa nini hujapika?
Nimechoka.
Hujisikii kupika? Sasa ungenijulisha tu mimi sijisikii kupika, sijapika.
Sijajisikia tu kupika leo.
Shehe, ujio wangu hapa nimekuja, kuna maongezi nahitaji tuongee,
Karibu sana Bwana Fundo.
na maongezi yenyewe yanahusiana na masuala ya ndoa.
Ndoa yako unamaanisha nini?
Mke wangu anabadilika siku hadi siku, siku hadi siku, siku zinapozidi kwenda na mabadiliko kwake na
Unavyoniambia mke wako anabadilika siku hadi siku, na nikikumbuka namna ndoa yako ni moja kati ya ndoa zenye furaha sana. Sasa naomba kidogo unidadavulie ili niweze kujua kuna tatizo gani Bwana Fundo.
Shehe wangu, haya maswali nimeanza kujiuliza mimi kabla sijafika kwako. Nilitazama wapi nilipokosea kwa mke wangu, nilitazama nini na wapi nimeteleza mimi mwanadamu, lakini kila nikijaribu kupekua kuna hata sehemu moja nimeteleza. Yale niliyomwanzishia aliingia aliyeyakuta baada ya kuingia ndani, nimefanya kuyaboresha, sio kushusha, kuyaboresha. Lakini cha ajabu mke wangu anabadilika siku hadi siku.
Vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya au yeye alikuwa anavifanya ndio vimepungua ama kuna nini? Kwa sababu wanawake wana mambo mengi, hata maandiko yenyewe ya dini yamesema tukae nao na tuishi nao kwa akili. Sasa labda kuna kitu umemkosea bila wewe kujua.
Sidhani shehe wangu. Sidhani.
Bwana Fundo, kwa uelewa wangu mimi, inawezekana kuna kitu utakuwa umemkosea au kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya zamani sasa hivi Sasa kwa ushauri wangu mimi Bwana Fundo, hemu jaribu kukaa naye tena chini, kuongea naye vizuri. Tena siku ya leo itengeneze kiwe siku bora sana. Najua itakuwa labda kuna vitu amevimisi, kudeka nyama nyama. Itakuwa Bwana Fundo sasa hivi unampiga sana dagaa, ndio maana labda ameamua kukasirikie.
Hivyo vitu unavyosema shehe wangu, mimi ndani kwangu haviadimiki. Yaani ndani kwangu ndio nyumbani kwao. Yeah, yaani haviadimiki. Samaki wakubwa, nyama nyama, yaani ndani kwangu ndio nyumbani kwao, ndio makazi yao.
Na najua wewe una genge, vitu havikusumbui.
Havinipi shida.
Sasa Bwana Fundo, ningekupa nafasi nyingine, ukae naye chini vizuri siku ya leo, uongee naye vizuri, ujue kuna shida gani, kwa sababu wanawake mimi najua muda mwingine anaweza kawa amekutengenezea wewe sababu, labda kuna vitu unakuwa uvifanyi, vitu vya kwetu vile uvifanyi. Tukae chini tujue tunasolve vipi hili swala. Ukae naye ongee naye, alafu sasa uje kwangu mimi tujijadili tena hili swala, tujue amani inarudi vipi kwenye ndoa yako, kwa sababu mpaka sasa hivi unavyoniambia hivyo Bwana Fundo, na nikikumbuka ndoa yako namna ilivyokuwa na amani na furaha, kidogo napata maswali mengi.
Shehe, niseme kitu kimoja. Nimekuelewa.
Ndio.
Acha nishike maneno yako. Ngoja nirudi nyumbani tuangalie hali itakavyoendelea.
Basi mimi utanipa mrejesho.
Sasa haina shida shehe wangu.
Utanipa mrejesho. Ningekutoa lakini leo niko busy sana ndugu yangu.
Ah, usijali.
Kuna kazi hapa, unajua na hizi sikukuu zinakaribia hivi. Basi hawa watu wanaweza wakanitoa hata hilo wenyewe. Ndio niko ninazimalizia malizia hapa ndugu yangu.
Usijali shehe wangu. Niache nikuache uendelee.
Sasa karibu sana.
Ah, asante.
Karibu sana rafiki yangu.
Haya.
Karibu sana bwana. Asante sana.
Jamila. Jamila kwangu.
Nini lakini wewe?
Geuka huku mwanangu.
Nimechoka.
Ah, Jamila, geuka bwana.
Nimechoka.
Jamila. Mbona unifanyia hivyo Jamila?
Naumwa.
Jamila, kwa nini lakini?
Lakini si nimekwambia nimechoka?
Ya, usiku mwema mama.
Na kwako pia.
Mjomba, nimepata mlengo kutoka kwa mwenzio kwamba hamna maelewano ndani ya ndoa yenu.
Mjomba, yani ndio kwanza hizi taarifa kwangu, yani nasikia kutoka kwako, yani ngeni kabisa. Mimi na mume wangu tuko sawa, hakuna shida yoyote.
Mjomba, yule sio mtoto mdogo na wala sio kusema ni chizi, hana akili.
Atoe mguu wake huko aliotoa mpaka akaja hapa kwa kukuletea malalamiko yako.
Lakini tupo sawa tu mimi na mume wangu, na kama kungekuwa kuna shida yoyote basi ungetuita sote wawili ili upate kutuuliza kuna shida gani, lakini hakuna shida yoyote.
Bana mjomba, ashakumsema tu si mjomba. Umefikia hatua hata kumnyima unyumba mumeo ndani ya ndoa.
Mjomba, kwa imani yangu mimi siwezi kabisa kufanya vitu kama hivyo. Yule ni mume wangu, na kwa nini nimfanyie kitu kama hicho?
Sawa, nimekuelewa. Nitawaita wote wawili ili tuje tulizungumze hili. Sijui umenielewa.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Ha! Kindamba! Kindamba rafiki yangu. Kindamba ndio ananifanyia haya Kindamba. Ai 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 ai. Kindamba nilikuamini kwa ndo rafiki yangu. Kindamba ndio unaharibu ndoa yangu kumbe Kindamba. Kindamba ndio ulikuwa mshauri wangu Kindamba kutengeneza ndoa yangu, kumbe ndio unavunja ndoa yangu Kindamba. Kindamba, nilikufanya rafiki. Nakuja nyumbani kwako Kindamba kukuomba ushauri. Ndoa yangu imeharibika, unisaidie kutengeneza ndoa yangu, kumbe unanipa unafiki wa kishauri. Kumbe unanipa ushauri wa kinafiki. Ndoa yangu inaharibika Kindamba. Kumbe unanipa ushauri wa kinafiki. Unanipa kisogo Kindamba. Kindamba, Kindamba Mungu akunifanyia haya usi. Kindamba Mungu anakuona, wallahi Mungu anakuona. Kindamba Mungu hatakuacha.
Hivi kwa nini hamna maelewano katika ndoa yenu? Kila siku nyinyi watu wa matatizo tu, ni shida kila siku. Una shida gani kwenye ndoa yako wewe? Ushindwa kutulia kwenye ndoa yako, una shida gani wewe? Kwa nini unashindwa kutulia Jamila?
Naomba unisamehe mjomba.
Nikusamee nini? Nikusamee kwa kitu unachokifanya kusudi? Unafanya vitu kusudi kwa mjomba nisamee, nikusamee kwa kitu gani unachokifanya? Hata Mwenyezi Mungu anachukia zinaa, mtu anayekaribia zinaa kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa sana. Unasema mjomba nisamee, nikusamee kivipi? Unafanya kusudi. Unasema mjomba nisamee, nikusamee kwa lipi? Kwa lipi aniambie nikusamee kwa lipi? Una akili wewe kichwani kwako kule, una akili wewe? Tunaongea na wewe. Kwa nini unamfanyia hivi mwenzio? Kwa nini unamfanyia hivi mwenzio? Unashindwa kunielewa ninachokuambia mimi hapa?
Mjomba, samahani mjomba. Mimi pamoja na yote aliyonifanyia mke wangu, namuomba arudi nyumbani.
Sitaki Fundo.
Utaki kwa sababu zipi unataka kurudi kwa mumeo? Huyu si ndio mumeo? Utaki kwa nini? Huyu si mumeo? Si mume wako huyu? Afu Jamila una nini wewe? Si mume wako huyu?
Mjomba, usinilazimishe. Sina hisia na Fundo. Fundo, sina hisia na wewe, sikupendi.
Sasa mpendo unampenda nani? Kama huyu sio mumeo, unampenda nani kama huyu sio mumeo? Jamila, usiniletee upumbavu wako Jamila wewe. Usiniletee upumbavu wako Jamila. Sikupendi. Unampenda si ndio mumeo huyu? Huyu si ndio Fundo?
Mjomba, lakini usinilazimishe, sina hisia tena na Fundo.
Sasa kumbe una hisia nani kama una hisia na Fundo? Si ndio mumeo huyu? Hivi una nini wewe? Hivi wewe unanielewa vizuri wewe?
Nitakupiga mimi Jamila wewe. Ndio malezi mimi nilokulea Jamila. Unajibu mbele yangu Jamila, mbele yangu Jamila unajibu hivi. Wewe mwenyewe ndio uliyemleta hapa akatoa barua na mali ndio alikoa huyu. Unaona matatizo gani kichwani kwako una wadudu? Jamila. Jamila.
Lakini mjomba, mimi sipo tayari, simuhitaji Fundo kwenye maisha yangu. Na hapa nilipo mimi ni mjamzito na mimba si ya Fundo, ya Kindamba.
Mjomba, mke wangu una ujauzito, una mimba ya Kindamba.
Yaani mjomba mama kunitukanisha. Mjomba mama kunitukanisha mjomba. Unabeba mimba nje ya ndoa yako mjomba. Unatafuta nini wewe?